Ya Mungu ni mazuri kwa sababu humo ndio mna ukweli. Ukweli wote uko ndani ya maneno ya Mungu. Amen. Usipojua neno la Mungu halafu ukawa muombaji au ukawa mhubiri hujui neno la Mungu, maana yake kila siku utakuwa ni mtu wa kukosea, kwa sababu neno la Mungu ndio inafanya sisi lituongoze. Neno la Mungu ndio maana naona wachungaji wanaweza kusilimu wakawa Waislamu kwa sababu neno la Mungu hawalijui. Lakini ukilijua neno la Mungu, hapo ndipo kuna kila kitu kimejaa. Kwa hiyo ukiwa mshirika ambaye hujui neno la Mungu, sawa sawa na mwanafunzi unaenda shuleni halafu hujui topic inayofundishwa, masomo yanayofundishwa hujui, maana yake mtihani ukija tafsiri, maana yake utafanya nini? Utafeli. Kwa hiyo mtu Mkristo yoyote ambaye hujui Biblia lazima utegemee kufeli. Yaani hata wewe hapo unaponisikiliza, yaani Mkristo yoyote usiyejua neno la Mungu, tegemea mtihani wowote ukija utafeli. Ndio maana unaweza ukaona watu wengi sana wanapenda sana kuomba muda mrefu, wengi wanapenda kufunga sana, wengi wanapenda kwenda kuingia kwenye mafuta, bado hujakamilika. Neno la Mungu ukilijua, Biblia inasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli yenyewe ndio neno la Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote usiyejua neno la Mungu, yaani sahau kufaulu. Utafaulu vipi? Shetani anapokuja kukupa mtihani, hujui mbinu za shetani, hujui hila za shetani. Unaona, ndio maana unaweza ukaona watu wengi tunafeli. Kwa hiyo neno la Mungu ni la muhimu mno. Ndio maana Biblia, Yesu anapowaambia wanafunzi mpaka sisi, anaambia basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Ndio maana wewe unapompeleka mtoto wako shule, maana yake unaambiwa uniform yao ni bluu kwa nyeupe, unatimiza sheria. Haya na viatu vyao na sweta ya bluu, yaani masharti ya shule ndiyo hayo wewe unayatimiza. Baada ya hapo sasa wanakwambia ulete na vitabu vya darasa la tatu. Maana yake anakuwa na kitabu cha darasa la tatu cha kwake kwenye begi. Hicho kwa nini? Kinamsaidia yeye kusoma akiwa nyumbani masomo hayo ya hilo darasa. Ikiingia darasa la tano, inabidi sasa tena uviache vile vitabu, hata kama umegharimikia kwa gharama kubwa, uviache vitabu vya darasa la nne ununue vya darasa la tano. Au nyinyi wazazi huwa mnunui? Umeviacha, maanake leo hii mpaka mtoto wako anamaliza darasa la saba ana vitabu vya darasa la kwanza, vya darasa la pili. Maana yake elimu ya darasa la pili sio darasa la tatu. Kwa hiyo hata kama umevinunua, utakuta mtoto mwenye watoto wengi, maana yake ameweka vitabu vya watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, alafu form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, mpaka viko vya chuo, viko mpaka vya degree. Maana yake kwa nini wale watu huwa wanafanya hivyo? Huwa wanaelewa elimu ya darasa la kwanza sio ya darasa la pili. Sasa shida ya kanisa, elimu ya darasa la kwanza wanalazimisha kitabu hicho hicho kisomwe mpaka darasa la nne. Utafaulu kwa kitabu cha darasa la kwanza kupeleka mpaka darasa la tano? Sisi bado tunatumia elimu hizo hizo. Ndio maana Biblia inasema hatimaye mzidi. Maana yake kila kiwango, maana yake na topiki yake na vitabu vyake. Amen. Nataka nifundishe kitu cha msingi tena leo. Tulikuwa tunajifunza kuhusu mifungo, lakini nataka kwanza tufafanue ufahamu, tupasue hicho kichwa, alafu tuingize vitu vipya.
Leo sasa unisikilize vizuri. Kama Mungu amekusaidia una simu unaruhusiwa kurekodi. Kama Mungu amekusaidia unaweza kuandika, uandike vizuri. Nataka tuyatafakari maandiko haya matatu. Tukiweka maandiko mengi hautakaa uelewe. Maandiko matatu tu ya msingi, kitabu cha Ufunuo 1 na ule mstari kuanzia Ufunuo 1 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 10. Kitabu cha Ufunuo 1 na ule mstari ule wa 9 na wa 10. Kitabu cha Ufunuo, nataka tujifunze vizuri. Biblia ni kitabu kitamu sana ukiwa unakifafanua. Maandiko matatu yatatufaa kabisa kuweza kuelewa. Ufunuo, msomaji bado hajapata Ufunuo 1.
Ufunuo 1 mstari wa 9 na wa 10.
Na
Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Na na
Mstari wa 10. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Hasa andiko hilo la kwanza. Andiko la pili ni 30 na Ezekieli 37 na ule mstari wa kwanza. Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Ezekiel 37 mstari wa kwanza na wa pili.
Na na
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika Roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
na
Mstari wa pili. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Maandiko haya tumesoma maandiko mawili, kitabu cha Ufunuo 1 tumesoma kuanzia ule mstari ule wa 9 na mpaka wa 10. Tukaja tena tukasoma hapa kwenye kitabu kimoja cha Ezekieli 37 1 2. Sasa nisikilize vizuri. Kwa miaka mingi sana katika kanisa la Tanzania linashindwa kuelewa ulimwengu wa roho. Tunamwona huyu bwana anaitwa Yohana akiwa kisiwani Patmo. Maana yake wakati anajiandaa, Mungu alitaka kuongea na Bwana kumuonesha maono. Yesu anataka kumuonesha Yohana maono ya rohoni. Yesu alichofanya, alimtoa nje ya mwili. Maana yake haya anayaona, hayaoni akiwa ndani ya mwili. Makanisa 7 yaliyoko Efeso au Uturuki, anayaona hayo makanisa akitolewa nje ya mwili. Sasa watu wengi sana elimu hii imekuwa ngumu mno, kwamba mtu anayeweza kutoa kitu kinachoweza kumtoa mtu nje ya mwili, maana yake ni Mungu au mashetani.
Shetani pia anaweza kumtoa ndani, yani mtu ukaacha mwili lako pale, alafu akakutoa nje ya mwili ukawa rohoni. Ndio maana unaweza ukaona watu wengi, mfano yoga. Yoga ni watu ambao wanapoomba miili yao kwanza wanakaa meditation spirit, hao wanaweza kuwa hapa, mwili wake uko hapa, lakini hairuhusiwi kupiga kelele, maana ukipiga kelele, ukimshtua au kufungua mlango kama amejifungia, maana yake anakufa. Kwa nini wanasema anakufa? Kwa sababu huwa wakiwa hapo wanaambiwa kuna nguvu inakuja inawatoa, yani inamtoa John ndani ya mwili. Kwa hiyo akiwa hapa anaweza kwenda Dar es Salaam, lakini kilichomtoa sio Mungu, ni nguvu za giza ndio zinaweza kumtoa mtu. Elewa hivi kwenye somo hili, shetani hawezi kumuua mtu, ila kumtumikisha anaweza kumtumikisha. Kwa hiyo wanapoanza kuomba wanazuia hata kelele, yani hata ukimshtua hivi anakufa pale pale. Wanaamini kwamba ile roho iliyotoka ndani yake iliyotolewa imeenda kuona mambo ya kule. Anaweza kuwa hapa lakini yuko Japani. Baadaye anaporudi anaanza kuwaeleza mambo ya Japani, na nyinyi mnashangaa, mbona tulikuwa naye hapa? Ambaye mlikuwa naye hapa sio John, mlibaki na mwili. Wale watu wangepita pale kisiwani Patmo wangeuona ule mwili wa Bwana huyu Yohana, lakini Yohana alikuwa katika roho, alitolewa nje ya mwili. Mungu peke yake anaweza kutoa mwili wa binadamu ndani ya roho yake ndani ya hili mwili. Ndio maana nikufundishe hivi, unaweza ukajikuta saa zingine huko Singida ulikozaliwa, lakini umelala wapi? Arusha. Na kule Singida unaanza kupigana na wale wazee, utapigana sana mpaka unaamka umechoka. Maana yake waliofanya walifanya nini? Walikutoa wewe, walikuchukua wewe, wakupeleka kule, wanataka kukufanyia ibada, wewe ukakataa. Ukikataa wewe, mnaanza kupigana nao katika ulimwengu wa roho, kwa sababu roho ndiyo itiayo uzima ndani ya mwili. Ukirudi huku unakuwa umechoka sana, kwa sababu nani anayetia uzima? Ni roho. Akitoka unaitwa mfu. Sasa ndio maana mtu anakuambia, yaani leo nimepigana, nimeenda kijijini, nimepigana. Sasa watu wanaona hiyo ni ndoto tu, hayo ni mandoto ndoto. Sio ndoto. Wachawi au shetani aweza kumtoa mtu ndani ya mwili wake. Mtu ni roho, wewe ukatolewa ukaenda kutumikishwa, ukaenda kulima majaruba, na asubuhi yako kaji unashinda hata kusimama. Ndio maana nisikilize hivi, kuna watoto wadogo wadogo unaona shuleni, wakitaka kwenda shuleni wanazimia tii. Sasa hawa watoto mnawamwagia maji, anakaa muda wa kutoka shuleni ndio anaamka. Wale watoto wanakuaga sio hivyo kwamba huu mwili umeachiwa hapo, ila yeye amechukuliwa katika nini? Katika roho, kwa sababu shetani naye ni roho. Hivi tuko pamoja? Amen. Ndio maana unaweza kuona mtu anakuambia, yaani kuna mama, yaani kila siku ninaota niko naye nagombana naye kwenye mti. Sio unaota, wewe ulikuwa umetolewa kwenye mwili wako, uko katika roho. Maana yake kule ukikatwa mkono, usiposhughulikia vizuri, baada ya muda huo mkono uliokatwa rohoni kwenye mwili huku unapooza huu, kwa sababu kinachotia uzima ni nini? Ni roho.
Amen.
Hivi tuko pamoja ndugu zangu? Sasa kama uelewi vizuri na kifanya kichwa, wewe kichwa nisikilize vizuri.
Ili kichwa kielewe vizuri, nisikilize sasa. Sasa bwana huyu Yohana hakuwa maono haya yake. Ndio maana kwa Watanzania umeona hapa tunaandika hivi, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, makosa. Aliandika hivi chuo cha Biblia cha Dodoma na chuo cha Nairobi wamekosea, kwa sababu Biblia halisi tuliyochukulia maneno imesema Revelation, haijasema Revelation ya Yohana, imesema ni ufunuo wa Yesu aliyompa Yohana. Hakuna mtu ana ufunuo.